Pale amesema kwamba nimechoka kubeba mizigo, nimechoka kubebesa mizigo. Hata adui anabebesa watu mizigo. Kwa hivyo songa mbele, andika tu ile jambo nataka Mungu akutendee katika huu mwaka wa 2024. Najua hakika kwamba ataenda kukutendea katika jina la Yesu. Come on front, come on front, come on front, come on front. Tu mbele, kuja tu mbele, kuja tu mbele, kuja tu mbele ukisimama na hiyo prayer request yako, shika tu kwa mkono hiyo prayer request yako, sema jambo kuhusu hiyo prayer request katika mwaka, naye Mungu atatenda katika jina la Yesu. Mungu atatenda katika jina la Yesu. Mungu atatenda katika jina la Yesu. Nakwambia mpendwa, haijalishi kwamba itachukua muda gani, lakini God is timing is the best. Is going to work it out this year in the mighty name of Jesus. Haujui kwa nini Mungu amekuleta katika service ya siku ya leo. Ako na sababu ambayo amekuja hapa siku ya leo. Hiyo prayer request yako isiko katika mkono. Mungu anajua kile kitu ambacho umeandika mahali pale. Anajua thamani ya moyo wako katika jina la Yesu. Ukiingia tu mbele mlilie Bwana. Kama ni kuinua mikono juu, unaweza uinue umwambie Bwana kuhusu ombi lako katika mwaka katika jina la Yesu. Niona mtumishi wa Bwana ambaye ni Sulemani. Mungu akamwambia, nataka kutendea nini? Sulemani akamwambia, mimi sitaki mambo mengi, lakini nataka tu uweze kunipa kufafanua baina ya ukweli na baina ya uongo. Naye Mungu aliweza kumpa huo vile aliweza kuitisha katika jina la Yesu. Have you finished? If you have finished, you just come on the front, come on the front with that prayer petition. Tuweze kuweka hapa pamoja katika jina la Yesu. Mungu ataenda kukutendea mpendwa, Mungu ataenda kukutendea. Hata wale ambao wako siku ya leo, wakiingia siku ya Sunday, nao wataenda prayer request zao hapa katika jina la Yesu. Itakaa katika madhabahu na tutakuwa tukiombea kila siku, naye Mungu ataweza kutenda katika jina la Yesu. Ni mwaka ambao ni mwaka tofauti, kwa sababu Mungu ataenda kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Anasema katika neno lake katika kitabu cha Yeremia chapter number 32, je, kuna jambo ngumu mimi nisiloweza kutenda? Anasema hapana, sikuna jambo ngumu mimi nisiloweza kutenda. Yeye ataweza kuyatenda yote, ataweza kutenda yote mpendwa, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, endelea kuliitia jina la Bwana, endelea kumwambia Yesu, mwambie Yesu katika huu mwaka, Mungu nataka unifungulie milango katika huu mwaka. Yesu, nataka Bwana uweze kuniinua katika jina la Yesu. Katika huu mwaka nataka kutembelea katika maeneo yangu, katika huu mwaka nataka Yesu uweze Bwana kuniponya kutoka na magonjwa ambayo yanaweza kunisumbua katika jina la Yesu. Katika huu mwaka nataka Mungu uweze Jehova Jireh kunipa hili na hili, labda ni fedha unazohitaji, labda ni karo unayohitaji kwa sababu ya watoto wako, labda unahitaji Mungu akupe nyumba, unahitaji Mungu aweze kukupa mke, unahitaji Mungu aweze kukupa mtoto. Yes, here he is going to give you in the mighty name of Jesus. Amesema kwamba amesikia kilio chetu, amesikia kilio chako mpendwa, na sasa amekuja kuweza kuyapangusa machozi yako. Sasa amekuja kuweza kuyapangusa machozi yako. Machozi yako alikuwa akiyaweka katika kikapu chake, alikuwa anaweka katika chupa yake, na pia mateso yako alikuwa akiyaandika. Sasa siku ya leo ni siku ambayo anaenda kuyakumbuka, anaenda kuyakumbuka, anaenda kukumbuka. Hakika akikukumbuka mpendwa, ataenda kukujibu katika jina la Yesu. If you are there, just tuweze kuomba pamoja katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunasema kwamba ni asante. Asante kwa sababu neno lako Bwana mchana wa leo umetuambia Bwana kuhusu punda na watu wako Bwana umebebesha mizigo mizito Bwana, na sasa wamekuja mbele zako Mfalme. Kila mmoja ameandika prayer petition Jehova, nataka kumtendea katika mwaka wa 2024. Nami kama mtumishi wako Bwana naweka mbele zako Mfalme ishie milele, watendee katika jina la Yesu, maana umesema Jehova Mfalme kwamba umesikia kilio chao Bwana, umeweza kuyapangusa machozi yao siku ya leo katika jina la Yesu. Watendee Bwana, watendee katika jina la Yesu.
Naye mfalme ukitenda Jehova, wataweza kurudi Bwana katika madhabahu yako na kuweza kukushukuru Jehova na kuweza kusema kwamba ni asante na kuweza kusema kwamba mfalme umeweza kuwatendea Jehova Jireh, na wakirudi wakisema kwamba neno lako liweze kuhimidiwa katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana utatenda Jehova katika jina la Yesu. Tena kwa sababu ya brother Finisher katika jina la Yesu Kristo. Mtendee Bwana mfalme ishiye milele. Whatever is the prayer petition Bwana katika moyo wake, uweze kumtendea katika jina la Yesu. Katika mwaka wa 2024 aweze kutembelea katika maeneo yake katika jina la Yesu Kristo. Ondoa kila mizigo Bwana, ondoa kila mizigo mfalme ishiye milele. Mizigo ya madeni uweze kuondoa, mizigo ya dhambi uweze kuondoa, mizigo ya kila aina mfalme katika maisha yake Bwana uweze kuondoa katika jina la Yesu Kristo. Ukitendea Bwana tarudi mahali hapa mfalme kusema kwamba ni asante katika jina la Yesu. Baba Dennis amkabidhi mikononi mwako Bwana familia yake mfalme. Nasema Bwana ni mzee Bwana kuna mahitaji Jehova Jireh. Mtendee mahitaji yake Bwana. Anapoleta mbele zako mfalme, usiweze kumwacha mfalme ishiye milele. Mtendee Bwana, ufungulie kila milango katika jina la Yesu. Mwaka wa 2024 Bwana aweze Jehova Jireh kutembea akiwa na furaha katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana utamtendea katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya brother yetu mfalme ishiye milele humo. Mtendee mfalme ishiye milele katika huu mwaka. Jehova mfungulie milango. Mfalme Jehova muinue. Bwana ni mtumishi wako mfalme ishiye milele. Usiweze kumwacha Bwana. Uweze kumtendea Bwana. Kila ombi lake Bwana ameleta mbele zako katika huu mwaka. Baba usiweze kumwacha, mfalme uweze kumtendea. Mfungulie milango Bwana. Muinue Jehova Jireh na mkinge Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ukitenda hivyo mfalme, tarudi hapa kusema kwamba ni asante katika jina la Yesu Kristo. Esther Kibali mkononi mwako mtendee Jehova Jireh. Katika mwaka Bwana wa 2024 siweze kumwacha mfalme ishiye milele. Fungulie milango Jehova Jireh katika jina la Yesu Kristo. Usiweze kumwacha Jehova mfalme. Mizigo ambayo Bwana alikuwa amebebesha mfalme ishiye milele uweze kumtoa katika mwaka.